GODBLESS LEMA aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X ambapo ameanza kusema ilifikiriwa hili jambo haliwezekani Msumbiji, na kumbe ni habari ya watu kufika mwisho wa kuvumilia. Ndani ya siku tatu tu watu 125 wameuawa na serikali na bado watu wanasonga na maandamano. Tanzania inaona haya hayawezi kutokea, ndio maana viongozi wanaendesha nchi kwa namna wanavyojisikia. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika GODBLESS LEMA kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, akiwa ameambatanisha na taarifa kuhusiana na namna ambavyo watu wamekuwa wakiendelea kufariki kule Msumbiji. Sasa nikusome komenti za wadau mbalimbali. Mtu akasema mwenda wazimu wewe, kwa hiyo unafurahi hayo. Mwingine anasema nyie Chadema mnatupiga mnada, sisi tunazika ndugu zetu na wengine kupotea, nyie mnachukua pesa nao mnatujibu kitu cha ajabu kiasi hichi, eti kama ukiona Chadema sio toka. Mnadhani tulipoteza muda eh? Sasa sisi tofauti na Msumbiji tunao dili na nyie kwanza ndipo tuanze ugomvi. Mwingine anasema kuna kitu ambacho watu wa taifa la Msumbiji wanashare ni common na watu wa taifa la Tanzania, nacho ni asili ya ubinadamu wao iliyo prove to nature. Kama raia wapole wa Msumbiji leo wamekuwa wakali kama pilipili mbuzi, basi iwe ishara kwa watu wa serikali. Mwingine sasa, usiombe hayo mambo, hata wewe huwezi kuwa salama. Tuombe viongozi wetu busara iongezwe, mfanye siasa baridi na siasa za moto, yasije yakatokea yaliyotokea Msumbiji. Mwingine sema anzia kwenye chama iwe mfano. Miaka 20 Mbowe bado anakwambia analeta mabadiliko. Miaka 20 kama yamekosekana, unafanya biashara ya kisiasa nchini. Akipewa si hata ipiga mnada kabisa. Mwingine sema sasa hata CCM wakitolewa nani wa kushika hii nchi? Kama chama tu kimeshindikana kutulizwa kidemokrasia, nchi itaweza kupewa na hawa wa Chadema. Kwa hiyo hayo ni maoni ya baadhi ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kila ambacho wameweza andika hapa GODBLESS LEMA ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.